Zoezi linaloendeshwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa wanawake kupeleka malalamiko yao ya kutopatiwa huduma za matunzo ya watoto leo limeibuka na taswira tofauti baada ya wanaume nao kujitokeza na kudai wanawake nao pia kukimbia na watoto. Ofisi hizo za wazi zilianza kutoa huduma tangu jana, lakini baada ya kuonekana mahitaji ya huduma ni makubwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliongeza siku za kutoa huduma kutoka 1 hadi 5. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Bado wanawake wameendelea kujitokeza katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili kusikilizwa malalamiko yao na wataalamu wa sheria na ustawi wa jamii. Lakini leo wakati zoezi hili likiendelea, wanaume nao wakaibuka.
Ndugu zake wanasema hivi, kwa sababu mimi ni mpiga picha, sina kipato chochote na sina elimu kama mtoto wao alivyosoma, basi watoto wamewachukua wao, na mimi sasa sina namna nyingine ya kusema labda ni kuwapata watoto. Ndio nimefika hapa ili niweze kuwapata watoto wangu watatu mapacha.
Naomba wanisaidie nipate haki yangu, maana tumejenga mimi na yeye. Naona pale kwenye kiwanja chake nimeweka jasho langu, wanisaidie na mimi nipate haki yangu pamoja na watoto wangu, au wasaidie na wapate haki yao, maana hawasaidie hata shilingi 100.
Aliondoka makusudi akae muda mrefu bila mawasiliano, nioe, baadaye tena aje tena adai tena nimemtelekeza. Sataka alee wanae katika nyumba ile tuliyoijenga, haje awe ukewenza, mimi nitahudumia wanangu.
Mapema leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa tathmini ya zoezi hilo lililoanza jana, huku makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akisisitiza haki itendeke kwa kila mmoja.
Tumewasikiliza wakina mama 408. Katika wakina mama 480. Katika wakina mama 480, wakina mama 47 wanawataja waheshimiwa wabunge kuwa wamewatelekeza. Akina mama 14 wanawataja viongozi wa dini wamewatelekeza. Wako wengine wafanyabiashara, wako wengine watu mashuhuri, ukiwatazama kwa nyuso zao hawafanani na ukatili wanaofanya kwa watoto hawa. Tunaendelea na zoezi letu.
Ninajua kwamba katika zoezi lile kuna maafisa maendeleo ya jamii wako pale. Baada ya kupata takwimu hizi, maafisa maendeleo ya jamii walibebe wakalifanyie kazi katika maofisi yao, na lile la kuelekea mahakamani lipelekwe mahakamani. Watakaokubali kumalizana baina ya wazazi wawili wamalizane, kwa vyovyote vile lifanyiwe kazi, liishe, na kila upande uweze kuwajibika.
Zoezi hili la wanawake kupata fursa ya kutoa malalamiko yao ya kutelekezwa na wanaume waliozaa nao lilianza jana, ambapo mamia ya wanawake walijitokeza na linatarajiwa kukamilika Ijumaa wiki hii.